Kwa majina naitwa Samuel Maro. Napenda kumshukuru Mungu. Kwa mwaka huu Mungu amenifanikisha mambo mengi. Nimejenga nyumba, baadhi ya viwanja. Mungu amenifanikisha, nimepata pesa ya kuanza kukarabati gari yangu ya biashara.
Akiwa hapa hapa madhabahuni siku ya kwanza anampokea alikuja na baskeli, lakini hapo alipo amenunua Costa. Akanunua na bajaji. Kwa hiyo yuko anakarabati kwa ajili ya biashara. Hebu tuambie vizuri hapo.
Nilinunua Costa ya kwanza ikawa na vita sana, na aliyekuwa ananiletea vita Mungu alionifundisha kazi. Na wengi mlishuhudia hapa, alikuwa analeta vita na mimi mpaka nikavimba shingo, nikapata uponyaji hapa hapa. Ilikuwa tarehe 8 siku ya mama duniani. Lakini baada ya kupata uponyaji kwenye madhabahu ya Ebeneza, Mungu akafungua milango yote. Mungu ambaye alikuwa ananipiga vita, namshukuru Mungu amefilisika, ameisha.
Wapi adui zako, njoni mnishambulie ili niwamalize.
Yeah. Yes. Yes. Prophesy.
Amekwisha. Ehe.
Ameisha, na kila siku napokea simu zake ananiomba mimi hela ya kula. Alikuwa anampiga vita mama yangu na dada zangu baada ya kuanza kuwachukua na kuishi nao nyumbani kwangu. Ila namshukuru Mungu sasa hivi shetani amempiga yeye. Na pia mwezi uliopita Mungu alinifanikisha nikanunua bajaji na sasa hivi iko kazini.
Unawaambia nini wanaokusikiliza?
Madhabahu ya Ebeneza inafanya kazi.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Nenda tunza muujiza wako.